Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu lipitalo majina yote. Ni mimi mwinjilisti Pudensiana. Ninakuja tena kwa mara nyingine kwa ajili ya kukufundisha na kukuletea neno la Mungu. Kabla sijaendelea mbele na kabla haujajua tunajifunza kuhusu nini, basi tumkaribishe Roho Mtakatifu, kwa sababu bila Roho Mtakatifu mimi au wewe hatuwezi kitu. Mtakatifu, mtakatifu, Muumba wa mbingu na dunia, Bwana Mungu uketie mahali pa juu patakatifu sana palipoinuka. Ninakushukuru Baba, ninakutukuza. Asante kwa ukuu na uweza wako, asante kwa nguvu na mamlaka. Asante kwa sababu wewe ni mwema, asante kwa kunipa kibali cha kusogea tena mbele zako, Muumba wa mbingu na dunia. Asante Baba, ninaliinua na kulitukuza jina lako. Pokea sifa na utukufu katika kiti chako cha enzi. Tazama Muumba wa mbingu na dunia, ninamkaribisha Roho wako Mtakatifu ninapokwenda kuachilia hili somo. Namkaribisha Roho Mtakatifu akalifundishe kwa niaba yangu, kwa sababu mimi si kitu, siwezi chochote bila Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mwalimu, Roho Mtakatifu ni kiongozi. Ninaomba ukafundishe wewe, ninaomba ukaongoze wewe kipindi hiki, ukafundishe maneno haya kupitia kinywa changu. Natiisha mamlaka zote za giza, natiisha nguvu zote za yule muovu, natiisha Baba hata ile mishale inayorushwa kunielekea Bwana. Ninaizima mishale yote ya yule muovu, Ibilisi, Shetani haina mamlaka dhidi yangu kwa jina la Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu sasa ikatamalaki mahali hapa na kunena mema. Sante Roho Mtakatifu kwa kuwa uko pamoja nami. Namweka hata msikilizaji wangu mahali popote pale alipo. Baba, namfunika kwa damu ya Yesu, namfunika kwa damu ya mwana kondoo. Basi wale uliokusudia Bwana ukawape neema ya kusikiliza somo hili na kulielewa katika jina la Yesu. Baba, nimeomba na kushukuru nikisema amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo basi tutajifunza kuhusu silaha za Roho Mtakatifu. Tutajifunza kuhusu silaha za Roho Mtakatifu kutoka katika kitabu cha Waefeso 6 na ule mstari wa 10 mpaka mstari wa 18. Roho Mtakatifu alinifundisha kitu cha ajabu sana. Alinifundisha kitu cha ajabu, lakini kabla sijaendelea ninaomba kwanza tusome neno. Nitasoma kutoka kitabu cha Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 10 mpaka wa 18. Neno la Mungu linasema, nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza na nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali imejifunga kweli viunoni, na kuvaa dirii ya haki kifuani, na kufungiwa miguu tayari upatao injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukaona katika maandiko neno la Mungu linasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza na nguvu zake. Neno linataka uwe hodari, uwe hodari katika Mungu. Uwe hodari, uwe hodari katika Bwana. Uwe hodari katika kufanya kazi ya Mungu. Uwe hodari katika kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Yaani kila kitu unachokifanya kwa ajili ya Bwana, anakutaka uwe hodari. Ufanye kile kitu kwa bidii. Ufanye kwa bidii zako zote. Unapomtumikia Mungu, mtumikie kwa bidii. Unapomtumikia Kaisari pia mtumikie kwa bidii. Mungu anakutaka uwe hodari, na kwa Kaisari pia unatakiwa uwe hodari. Sasa Mungu anataka uwe hodari katika Bwana na katika uweza na nguvu zake. Uwe hodari. Lakini sio kuwa tu hodari. Huwezi ukawa hodari kama hauna silaha. Kama hauna silaha, uhodari wako utakuwa wapi? Umeenda kwenye vita, hauna silaha, unategemea utashinda vita? Huwezi ukashinda vita. Huwezi ukashinda vita. Mazoezi uliyoyafanya kwa kujiandaa na vita yaambatane na silaha ambazo utazitumia katika vita. Sasa mstari wa 11 anasema hivi, vaeni silaha zote za Mungu zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kumbe tunapovaa silaha za Mungu tuna uwezo wa kuzipinga hila za shetani. Tunajua kabisa shetani ana hila, shetani ana uongo, ana mbinu nyingi za kuweza kumwangusha mtoto wa Mungu. Kumbe shetani akija na hila zake, akikukuta wewe umevaa silaha za Mungu, utaweza kumpinga, utaweza kumshinda. Lakini kama haujavaa silaha, shetani akija na hila zake, utashindwa kuweza kupambana naye kwa sababu wewe haujavaa silaha. Wewe uko mtupu tu. Umeona, wewe uko mtupu. Kwa hiyo hata shetani akija atakukuta wewe ni mwepesi, hauna silaha, hauna silaha. Lakini mstari wa 12 anasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Sisi hatushindani kwa maneno. Sisi hatufaiti kwa ngumi, kwa kupigana. Umeona? Sisi hatushindani hivyo. Sisi hatubebi upanga watoto wa Mungu tukaenda kumkata nao mtu aliyetuudhi. Hatushindani hivyo. Sisi hatushindani kwa kushika mitutu ya bunduki na kuanza kumpiga mtu. Hatushindani hivyo. Hatushindani kwa kuchukua bakora na kuanza kumchapa mtu. Hatushindani hivyo. Lakini anasema kwamba kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Kumbe kuna falme na mamlaka za ulimwengu mwingine ambazo sisi ndio tunatakiwa tushindane nazo. Lakini anasema hivi, hizi falme na mamlaka tunashindana nazo kivipi? Juu ya wakuu wa giza hili. Kumbe kuna wakuu wa giza ambao wana fight against sisi, na sisi ndio tunatakiwa tupambane nao. Na sisi ndio tunatakiwa tupambane nao, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Katika ulimwengu wa roho. Hajasema juu ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa mwili, anasema katika ulimwengu wa roho, kwa sababu vita vyetu viko rohoni, haviko mwilini. Kwa hiyo hata adui anapokuja kukushambulia, shambulio linaanzia rohoni ndio linakuja mwilini. Ndio maana anataka uvae silaha za Mungu. Sio uvae silaha za majeshi ya duniani, uvae silaha za Mungu, uvae silaha za Mungu. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za shetani. Kwa hiyo Mungu alivyotuletea hizi silaha, alikuwa anajua kabisa mpinzani wetu yupo. Mpinzani wetu yupo, na bila sisi kuvaa silaha hatuwezi kumpinga huyu mpinzani wetu. Akajua kabisa mpinzani wetu anapingwa kwa kutumia silaha, na hizo silaha zenyewe sio za mwili bali ni silaha za roho. Ndio maana Mungu akatuletea silaha ambazo sisi tukizivaa hizo silaha tunaweza kumpinga shetani, tunaweza kumpinga hizi falme na mamlaka za wakuu wa giza hili, tunaweza kuzipinga tukiwa na hizo silaha, tunaweza kuyapinga majeshi ya mapepo mabaya katika ulimwengu wa roho, tunaweza kuyapinga tukiwa tumevaa hizi silaha. Kinyume na hapo hauwezi ukapinga, hauwezi ukampinga pepo kama haujavaa silaha za Mungu. Huwezi. Mungu alilijua hili, alijua kabisa mtaabishaji anayetutabisha yupo na ataendelea kuwatabisha watoto wa Mungu. Ndio maana anakutaka uvae silaha muda wote, huo umevaa silaha. Sasa sikiliza kitu alichonifundisha Roho Mtakatifu ambacho watu wengi hawakijui. Mtu akiingia kwenye maombi anasema tu ninavaa silaha, ninavaa silaha za Roho Mtakatifu, nina sijui nina nini, nafanya nini hapo kwenye mstari wa 13 anasema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama basi simameni hali. Mkiisha kuyatimiza yote basi simameni hali. Sasa hapa tunapokwenda kuanza kuvaa silaha, ndicho alichokuwa ananifundisha Roho Mtakatifu, kwamba sisi watoto wa Mungu tunaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa sababu mtu akianza kuvaa zile silaha, anavaa zifu, anavaa silaha, anavaa katika damu na nyama. Umeona, anavaa, ninavaa silaha za Roho Mtakatifu, sijui ninakamata upanga, sijui nini nini. Hapana. Roho Mtakatifu alinifundisha hivi, naomba utege sikio lako kwa makini. Hichi ni kitu ambacho mimi nilikuwa nakifanya, kumbe kwa kukikosea sikuwa ninajua namna sahihi ya kuvaa silaha za Roho Mtakatifu. Subiri nikwambie. Anasema hivi, mstari wa 13, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama, basi mstari wa 14, simameni hali mmejifunga kweli viunoni. Mmejifunga kweli viunoni.
Unapotaka kujifunga kweli viunoni katika kiuno chako, usiseme tu ninajifunga kweli katika kiuno changu, hapo umeshavaa silaha ya kweli. Hapana. Anaposema simameni hali imejifunga kweli viunoni, Roho Mtakatifu au maandiko matakatifu ya Mungu yanakutaka wewe uwe mkweli katika mambo yote. Useme ukweli, yani wewe uwe ni mtu wa kusema ukweli daima. Uongo kwako uwe ni mwiko. Uongo kwako uwe ni mwiko. Uwe unaongea ukweli daima. Uongo kwako uwe ni mwiko. Fitina kwako ziwe ni mwiko. Ndio unapovaa hiyo silaha ya kweli, ndipo utakapoweza kujifunga kweli katika kiuno chako kwa wewe kusema ukweli daima. Sasa ukiwa muongo halafu kasema ninajifunga kweli kiunoni, ile silaha haiwezi kufanya kazi. Lazima adui atakupiga, kwa sababu wewe unaongea, kinywa chako kila siku kinatamka uongo, lakini eti unapokuja kwenye mapambano unajifunga kweli kiunoni. Kweli gani unaojifunga kiunoni na kati wewe kinywa chako kila siku kinatamka uongo? Sasa unapotaka kuivaa ile silaha, automatic ukianza kusema ukweli, ile silaha moja kwa moja itafanya kazi katika kiuno chako, itakaa kama mkanda katika kiuno chako, kwa sababu wewe unaongea ukweli. Lakini anasema hivi, na kuvaa dirii ya haki kifuani. Usiseme tu ninavaa dirii ya haki kifuani ukasema eti tayari umeshavaa silaha. Hapana. Roho Mtakatifu akawa ananifundisha kwamba tunaposema tunavaa dirii ya haki kifuani, tunatakiwa tuwe tunatenda haki. Tuwe watenda haki. Utende haki kwa kila kitu, kiwe kikubwa na kidogo, tenda haki. Uwe mtu wa haki. Uwe mtu wa haki, tenda haki. Usiwe mdhulumaji, usiwe mtu ambaye hutendi haki. Mungu anakutaka utende haki kwa kila mtu, kwa kila jambo, kwa kila unachokifanya, tenda haki. Ukitenda haki na ukiishi kwa kutenda haki, automatic utakuwa umevaa ile dirii ya haki kifuani. Utakuwa umevaa ile dirii ya haki kifuani. Sasa hauwezi ukasema ninavaa dirii ya haki kifuani na kati wewe hutendi haki. Ile dirii ya haki kifuani haitafanya kazi kwa sababu wewe hutendi haki. Ukitenda haki, automatic dirii ya haki itaanza kufanya kazi ndani yako na itakukinga na ile mishale ya yule mwovu. Lakini anasema kwamba na kufungiwa utayari upatao injili ya amani. Tunafungiwa miguu yetu utayari upatao injili ya amani. Sasa unaifungaje miguu yako utayari upatao injili ya amani? Ni kwa wewe kumshuhudia Mungu, ni kwa wewe kutangaza neno la Mungu, hata kwa sio kwa kuchukua vipaza sauti na kwenda kufanya uinjilisti. Hata unapomshuhudia mtu mmoja mmoja, unampelekea injili, unampelekea neno la Mungu, Yesu anakupenda hivi na hivi, ukamwambia kuhusu habari za Mungu, tayari wewe umeshafungiwa miguu yako injili, tayari upatao injili ya amani, umeshatangaza pale neno la Mungu. Lakini huwezi kuifunga miguu yako utayari na kati wewe hata tu mtu mmoja kwa siku huwezi kumshuhudia habari za Mungu. Hiyo miguu yako imepeleka injili? Hiyo miguu yako imepeleka habari njema kwa watu ambao wanatamani kusikia habari njema za Mungu? Imepeleka habari njema. Sasa kama haujapeleka habari njema, kwa nini kuomba hii silaha ya kufungiwa miguu tayari upatao injili ya amani na kati wewe hufanyi kazi ya Mungu? Huinjilishi neno la Mungu, kwa nini unataka hiyo silaha? Ukiinjilisha neno la Mungu, hata ukimshuhudia Mungu maneno machache kuhusu Kristo, automatic miguu yako itafungiwa utayari upatao injili ya amani. Ndicho Roho Mtakatifu alikuwa ananifundisha. Anasema zaidi ya yote, mstari wa 16, mkiitwaa ngao ya imani, mkitwaa ngao ya imani ambayo kwa hiyo mtaweza kuzima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Ndani yako una imani haba. Hata mitume walimwambia Yesu, tuongezee imani. Kama unaona ndani yako una imani haba, muombe Mungu akuongezee imani. Ukisimama katika imani ya kweli ya Mungu, tayari wewe utakuwa umeshavaa ngao ya imani ambayo hata mishale ya yule mwovu ikirushwa kwako haiwezi kufanya kazi, kwa sababu una imani kubwa ndani yako ambayo inafanya kazi, ambayo ni silaha, ambayo inakulinda, ambayo inakusaidia kuzima mishale yote yenye moto ya yule mwovu inaporushwa kwako.
Tambua mwana wa Mungu kwamba sisi tunawindwa kila sehemu, kila kona tunawindwa. Kwa hiyo kama tunawindwa kila kona, tunatakiwa tuvae silaha muda wote, tusibaki watupu. Yaani muda wote miili yetu iwe imezungukwa na silaha. Tukibaki watupu, ukipungukiwa na silaha moja, ni rahisi sana shetani kukuataki. Imani ikipungua, akirusha mshale, lazima ule mshale utakupata. Lazima ule mshale utakupata. Kwa sababu anakuta ile silaha ya imani hujaivaa. Hauna ngao wewe, hauna ngao. Hauna ngao ya kukukinga. Kwamba ukiwa na ngao muda wote uko tayari kwa mashambulizi, uko tayari kwa vita. Imani yako iko juu. Unamwamini Mungu aliyekuumba na kukutegemeza. Una imani na Mungu huyu ambaye tunamwomba kila siku. Kwa hiyo imani yako inapozidi kupanda juu, kwa hakika ngao yako inazidi kuimarika. Hata mishale ya yule mwovu inaporushwa, ile imani inaizima ile mishale automatic. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema hivi mstari wa 17, tena ipokeeni chepeo ya wokovu. Sasa kama haujaokoka, kama haujamkiri Bwana kuwa Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni vipi hii chepeo ya wokovu itakuja kwako? Ni vipi hii chepeo ya wokovu itakuja? Kwa sababu chepeo ya wokovu ni pale ambapo unamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Automatic unakuwa umepokea chepeo ya wokovu. Huwezi tu kusema napokea chepeo ya wokovu na kati wewe hujaokoka, humtaki Yesu huyu. Lakini kwenye ukiingia kwenye shida unakumbuka kwamba nilishe kusikia kuna silaha kwa Waefeso, ngoja nizisome nipate nguvu. No. No. Ipokee chepeo ya wokovu. Na hapo hapo tu anasema hivi, na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kumbe hauwezi ukakamata upanga unapoingia kwenye vita na kati neno lenyewe husomi. Ukikamata upanga kwa kuimagine tu kwamba ninakamata upanga, ninapiga adui zangu, unapiga adui zako bila neno? Unamshinda adui bila kusimama na neno? Unaingiaje vitani huna silaha? Mwana wa Mungu, unaingiaje vitani huna silaha? Ingia vitani ukiwa na silaha, umekamata upanga, umekamata upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Uwe na maneno ndani yako ya kuweza kumpinga adui. Adui anapingwa na neno. Silaha ya adui ukisimama na neno na yeye akisimama na neno na wewe unampinga kwa neno. Umerushiwa mshale umekuingia kwa sababu imani yako imekuwa haba. Unasemaje hapo? Utanyanyuka tu utasema kila silaha itakayorushwa kwangu haitafanikiwa. Unaizima mishale yote ya moto ya yule mwovu. Kwa sababu una neno ndani yako utaweza kumpinga shetani kwa neno. Sasa umerushiwa mishale, hauna neno la kuweza kukusapoti. Unaanza tu ushindwa katika jina la Yesu. Ushindwa, ushindwe wapi? Sema kwa neno, sema kwa neno, sema kwa neno, mshinde adui kwa neno. Mshinde adui kwa neno. Mshinde adui kwa neno. Huo ndo upanga wa Roho Mtakatifu. Utamshinda adui kwa neno. Kwa kutumia neno utaweza kumshinda adui. Sikiliza nikwambie my dear. Yesu alipotoka kufunga siku 40 alikutana na mjaribu Ibilisi. Alikutana na mjaribu Ibilisi, alikutana na shetani huyu Yesu. Alipokutana na shetani, Yesu aliweza kumpinga shetani kwa neno. Yesu asingekuwa na neno ndani yake, asingeweza kumpinga shetani. Yesu aliweza kumpinga shetani kwa neno. Aliweza kumpinga kwa neno. Lakini angekuwa yuko empty kama wewe ambavyo unashika upanga kwa kuimagine tu kwamba nimeshika upanga, ninamfyeka adui, ninamfyeka, ninamsambaratisha kwa maneno, wakati husomi neno la Mungu. Mungu mwenyewe anasema maneno yenu na yakae kwa wingi ndani yenu. Maneno yangu na yakae kwa wingi ndani yenu. Mungu anataka maneno yake yakae kwa wingi ndani yetu. Tuwe na neno la Mungu muda wote. Tukiwa na neno la Mungu muda wote, ndipo hapo tunaweza tukampinga ibilisi shetani. Tunaweza tukampinga kwa kutumia neno. Neno la Mungu ni upanga. Neno la Mungu ni upanga, neno la Mungu ni silaha. Sasa huwezi ukaibeba hii silaha kama ndani yako una upungufu wa neno. Huwezi ukaitumia hii silaha kama hauna maneno ya kusimamia. Lazima uwe na maneno ili hii silaha iambatane na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema kwa sala zote na maombi mkisali katika kila wakati katika Roho. Anataka tusali katika Roho. Katika Roho, sio katika mwili. Usali katika Roho.
Usali katika roho. Sali kwa kumaanisha. Ingia ndani kabisa ya vilindi vya moyo wako. Utafute ulimwengu wa roho. Hama katika ulimwengu wa mwili. Muombe Roho Mtakatifu akuhamishe unapokuwa unaomba. Yani jitahidi kuhama katika mazingira ya mwili ili uingie katika mazingira ya rohoni. Unapoomba ukiwa mwilini hakuna mabadiliko yoyote yatakayotokea, mwana wa Mungu. Mabadiliko inaanza kutokea pale wewe ambapo unakwenda kugusa ulimwengu wa roho. Ukianza kugusa ulimwengu wa roho, automatic utajikuta kuna mabadiliko yanatokea. Kuna mabadiliko yatatokea. Ndio maana nataka tusali kila wakati katika roho. Unasemaje mtumishi wa Mungu unaweza ukasali katika mwili? Yaani unapiga magoti, unaingia kwenye chumba chako cha maombi, unaomba, lakini upo mwilini. Umefumba macho, lakini mazingira yote ya chumba chako au mahali unapoombea, yale mazingira yote unayaona. Yaani mindset yako inakuonesha kila kitu. Bado hujazama rohoni, mwana wa Mungu. Utafute kwanza ulimwengu wa roho kabla haujaanza kuomba. Jikonekti kwanza na ulimwengu wa roho. Hata kama unaona ni ngumu sana kujikonekti katika ulimwengu wa roho, basi hata abudu sana, abudu ili uweke yale mazingira ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Yaani mtake sana Roho Mtakatifu aondoe mawazo ya mwili, ayafute kabisa, akupeleke kwenye ulimwengu wa roho. Kwa sababu unapoomba ukiwa mwilini, unaomba maombi makavu. Unaomba maombi makavu ambayo hayana matokeo, maombi makavu ambayo hayana impact yoyote. Yaani unaomba huku ndani ya nafsi yako, ndani ya ubongo wako kuna mawazo mengine. Yaani unaomba Mungu huku unawaza, hapa nikitoka kuomba nikaoge, nikitoka hapa kuomba sio nikapike kitu gani, sio nikitoka hapa kuomba natakiwa sio nimpigie fulani simu. Upo mwilini. Upo mwilini, mtoto wa Mungu, upo mwilini. Ndio maana unatakiwa uombe katika roho. Jitahidi kupambana kuyatoa mawazo ya mwili ili yaingie mawazo ya roho. Ukiona kabisa uko mtupu, uko mkavu, anza kuabudu. Tafuta wimbo wa kuabudu ambao huwa unakufanya ufili uwepo wa Mungu. Abudu hata muda mrefu, abudu ili unalitafuta wingu, unatafuta kuzama katika roho. Tafuta kuzama katika roho. Pambana sana kuyaondoa mawazo ya mwili na kuyafuta ili mawazo ya roho yawepo sasa pamoja na wewe. Yatakusaidia sana kufikia ulimwengu wa roho na kugusa pale ambapo Mungu anataka upafikie. Ndio maana anataka uombe katika roho na sio katika mwili, mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema kwamba mkikesha kwa jambo hilo, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Mungu anataka tudumu na kukesha katika kuwaombea watakatifu wote. Mkikesha kwa jambo hilo. Kwa jambo gani? Mkisali kila wakati katika roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wa Mungu. Kumbe Mungu anataka tusiwe binafsi, tusiwe selfish wa kupiga magoti na kuanza kujiombea tu sisi wenyewe. Kuna watu wa Mungu ambao wanatakiwa kubebwa katika maombi. Kuna watakatifu wa Mungu wanatakiwa kubebwa katika maombi. Kuna watumishi wake wanatakiwa kubebwa katika maombi. Mungu anataka tuwakumbuke sisi ambao ni waombaji, tuwakumbuke na hawa ambao wamekosa watu wa kuwaombea. Tuwakumbuke watakatifu wake walioko hapa duniani. Kwa maana Mungu anasema hivi, watakatifu walioko hapa duniani ndio anaopendezwa nao. Sasa wewe mtu wa Mungu ambaye unaomba, mwana maombi, gusa na hao watakatifu ambao wanampendeza Mungu, waguse katika sala zako, waguse katika maombi yako, waombee hawa watu ili waendelee kusimama katika utakatifu wao, wazidi kumpendeza Mungu, wasirudi nyuma. Wasirudi nyuma. Kama unatamani kuwa mtakatifu wa Mungu, na wewe fanya yaliyo mema ili Mungu akutambue kuwa na wewe ni mtakatifu wake, ni mmoja kati ya watakatifu walioko duniani. Kama hauna utakatifu huo, basi ombea wenzio walio tayari watakatifu. Usiwe na ubinafsi, usiwe na wivu. Jitahidi na wewe ufikie hizo level ambazo wenzio wamefikia. Mungu anataka tuwaombee watakatifu wake. Kwa hiyo mtoto wa Mungu, nadhani utakuwa umenielewa. Unapoingia katika maombi, usianze tu kusema ninavaa silaha, ninavaa silaha, nakamata upanga, sijui nafanya nini nini, sijui najifunga kweli kiunoni. Uwe msema kweli daima, uwe mtenda haki daima, Umenielewa eh? Uwe mtu wa imani, eh? Uwe mtu wa imani, uwe mtu wa kusoma neno. Hapo ndipo unaweza ukawa umevaa zile silaha za Roho Mtakatifu na zikafanya kazi ndani yako ipasavyo. Vinginevyo, my dear, unacheza. Bila kuvaa hizi silaha kwa matendo. Anataka uvae silaha kwa matendo, kwa vitendo. Sema kweli daima. Uwe mtu wa kutenda haki. Uihubiri injili ya Mungu, mshuhudie huyu Kristo. Imani yako kama imeshuka, omba Mungu akuongezee imani. Mkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Soma neno la Mungu, omba katika Roho, kesha ukiombea watakatifu wa Mungu. Hapo utakuwa umekamilika. Shetani hakugusi. Yaani shetani hakugusi. Ukiyatimiza haya kwa matendo, shetani atakaa mbali na wewe. Lakini ukiwa ni mtu wa bra bra tu, shetani mamangu, kakangu, my brother, my sister, atakuchezea. Lazima shetani atakuchezea kwa sababu anakuona kabisa wewe unacheza machoni pa Mungu wako. Na yeye atakuchezea, atakudharau, atakupindua, atakuangusha. Mwenye masikio na asikie vile Roho wa Mungu asema na kanisa. Basi mwisho wa somo langu umeishia hapa. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Basi na utume huu ujumbe kwa watu wengine ili na wao wakapate kufaidika na wakapate kujifunza na kujua nini wanatakiwa wafanye kwa hili somo la Waefeso kutoka sura ya 6 mstari wa 10 mpaka wa 18. Wengi huwa wanalijua hili neno, wameyakalili maandiko, lakini hawajui namna ya kuyatumia maandiko. Sasa usisome Biblia ukiwa mwilini, soma Biblia ukiwa rohoni. Hichi kitu mimi Roho Mtakatifu namshukuru sana alinifundisha. Kwa hiyo na mimi nimepata mtazamo mpya, nikasema na mimi nililete kwako mtoto wa Mungu ambaye kabisa unajiandaa kwenda mbinguni, ulijue hili. Bwana Yesu akubariki sana. Basi tumshukuru Mungu. Baba muumba mbingu na dunia, Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye utukufu wote, Mungu uketie mahali pa juu patakatifu sana palipoinuka, ninasema asante Mungu Roho Mtakatifu kwa kutumia kinywa changu kupeleka ujumbe kwa watoto wako. Ninakushukuru Roho Mtakatifu kwa ajili ya mafundisho haya. Hata mimi Roho wa Bwana umeweza kunifundisha kitu kikubwa sana ambacho nilikuwa sikielewi. Ninatumai yule uliyemtarajia na kumkusudia aweze kubadilika na kuchukua hatua kwa kuzifanyia kazi hizi silaha za Waefeso. Basi Mungu Roho Mtakatifu, nenda kamguse moja kwa moja atakapopata notification ya ujumbe huu, basi aweze kuisikiliza na akaweze kuokolewa na akaweze kutolewa eneo moja na kupelekwa eneo jingine. Asante Mungu Roho Mtakatifu, na wafunika wasikilizaji wote kwa damu ya Yesu. Na Mungu Roho Mtakatifu kafungue akili zao, kafungue fahamu zao wanapokwenda kusikiliza ujumbe huu, basi wakaweze kuelewa na kutenda sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Amen.